Lakini katika moja kubwa ambalo watu limewastaajabisha ama tuseme limewashangaza wengine. Unajua sisi na mimi nijiweke humo Dida.
Wote
Sisi ambao kidogo tumepewa nguvu ama kipaji cha roporopo, kuropoka ama kufuatilia maisha ya wenzetu.
kuropoka.
Waga tuna stara fulani hivi. Mfano mimi nakupa mfano hai mzuri. Hii pia ilitokea hata kwa ilimetia shida Aristoti kwa Wema Sepetu, mnakumbuka eh?
Ya kipindi kile.
Yani unatakiwa unapoongea ukishaona kamera hii hapa Dida, jua kujimaintain maneno yako unayoongea. Sawa, haukatazwi kuongea ili mradi usivuke mipaka, usimtusi mtu. Lakini jua lile neno unalotoa kinywani mwako linaenda kuaffect vipi familia ya mwenzako. Usijiangalie wewe kufurahisha watu mitandaoni, usijiangalie wewe ili mradi utrend tu watu wakufurahie fulani anajua kuongea. Mimi Dida naweza nikajipa maua yangu. Mimi naweza kajipa maua yangu.
Ndio.
Mimi na chuki na watu wangu. Wanajulikana kabisa hawa mimi sipatani nao.
Ndio.
Lakini hata siku moja siwezi kuwavukia mipaka. Kuwaingilia ama wazazi ama watoto wao. Hiyo nilishapigaga marufuku katika maisha yangu na namuomba Mungu kila siku nisiteleze katika maisha yangu. Tuzozane wenyewe kwa sababu wote vijana, labda ndio njia yetu ya kutafuta riziki huko.
Ndio.
Huyu asipopata kwenye matangazo, huyu atapata kwenye ubalozi, huyu atapata kwenye nini, lakini tusifike kwenye familia. Ni kitu kibaya sana na ni laana kubwa sana. Umenielewa vizuri?
Kusikia.
Hii nasema hivi kwa sababu ndugu yetu Mwijaku amepitiliza, imekuwa sasa too much. Umenielewa vizuri?
Uelewa vizuri.
Imekuwa too much. Labda yeye katika kile ambacho weekend hii alikuwa anaongea na wanahabari, katika maongezi yake, unajua labda alikosa point. Unajua kuna sehemu tunaongeaga mpaka tunakosaga point.
Point za kuongea.
Sasa lazima tumfurahishe yule ambaye tumemwita pale kunisikiliza, lazima. Sasa vingine waga tunatoka kichwani tunatunga tu. Kama mimi juzi from nowhere tu nilijikuta nimemaliza interview, maneno yameniishia, nikajitungia tu. Mimi nishampelekaga Kajala na Paula kwa mganga. Umeelewa vizuri? Nilikuta tu limenitoka ili niwafurahishe watu. Ya kwa mganga ameenda kufanya nini? Nilienda kuwafanya wamsahau Paula, yani Kajala amsahau ex wake. Umeelewa vizuri? Yaani hajaniletea kwa sababu kwa upande wao ndo kwanza alinitumia message akacheka.
Haikukuletea shida hiyo kwao, kwa upande wao?
Umeelewa vizuri? Lakini ningesema
Sio kitu kibaya ambacho wewe umekiongea, labda kwa sababu yeye sasa hivi hayuko na ex wake.
Yaani kama mtu anajua kabisa, yani
hayupo na ex wake.
Yeah.
kuna kitu ambacho najua kabisa Dida ukiongea, najua kabisa yani masiara umenifanyia.
Alafu unajua kitu gani? Mimi pale ningeteleza kusema labda mama yake Kajala, nimemchukua mama yake Kajala, nimempeleka kwa mganga, mama yake Kajala hivi. Pale ningekuwa nimevuka mipaka. Hata Mwenyezi Mungu pia angeniparana.
Luluksi uwe na adabu kidogo.
Isingependeza.
Luluksi uwe na adabu kidogo. Yaani kuwa na adabu kidogo. Kama kubwa imekushinda basi hata adabu ndogo uwe nayo.
Kunani tena?
Achana naye.
Tumeshamuona mimi na Juma huko.
Achana naye. Anapendaga attention. Umenielewa vizuri? Unajua sisi binadamu na hii yote inakuja inachangia kutokana na sisi, yani tuseme wasanii wenyewe wamekuwa wanatufurahia kwa kile ambacho tunakifanya. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Mwijaku kwa maneno aliyokuwa ameongea kwenye ile clip Dida,
Mwijaku alifanya interview ambayo ndo aliongea na waandishi wa habari.
alifanya interview, aliongea na waandishi wa habari.
Okay.
Katika kuongea na waandishi wa habari alimsihi sana nani Zuchu kutaka kuolewa, yani aolewe.
Sasa kuolewa si majaliwa jamani, kuolewa.
Kwanza moja aliposti picha ya Zuchu, Abigail, akamposti Gigy Money, Abi Chams sijui yeye, alafu Gigy Money akamposti sijui na mwingine Mashalavu, akasema nyinyi wote mnagombana hivi mtakuja kukosa, mnajizalilisha, mtakosa waume wa kuwaoa.
Abigail Abicham sijui. Mtakuja kukosa waume. Hiyo niliona.
Bi Khadija akaenda ku comment pale akamwandikia kwamba kwa hiyo katika maisha yako kuolewa umeona big deal sana.
Unaona dili?
Umeona Bi Khadija. Sasa nahisi sekeseke lao ndio lilianzia hapo. Umeelewa? Baada ya hapo ningekuwa mimi Juma, hapo najisemea mimi kwa akili yangu na elimu yangu mimi ndogo ya form 4 hiyo Ya kuomba wa muumba Mungu. Mimi ningeacha. Ningemfuata DM ama kama nina namba yangu, kwa sababu ni mzazi, yule ni mzazi wangu.
Na Bi Khadija alisema kwamba mimi na Mwijaku tunakutana.
Tunakutana.
Kwa nini usiniambie?
Na hata hivi juzi Zanzibar wamekutana.
Kwa nini usiniambie?
Kama umeona kwamba kuna kitu kimekukera kuhusiana na Zuchu, kwa nini usinifate direct alivyokuwa
Ewa. Direct.
Dida, na hapa Bi Khadija aliandika vitu vingi sana.
anasema mama? Ngoja kwanza kabla tujaenda huko. Kwanza tumsikilize kauli ya Mwijaku
Mwijaku aliongea.
Alichokisema.
alichokisema ambacho mpaka Bi Khadija Omar Kopa alikasirika na kumfata pale kwenye page yake. Kuna vitu vingi sana ambavyo Bi Khadija Omar Kopa ameviongea.
Okay.
Kama mzazi, umenielewa, kama mzazi, kama mama ambaye anaheshimika kila kona, hatupaswi kumjibu, hata mimi siwezi kumjibu mamake Mwijaku chochote kibaya.
I make sense kama umefundwa na wazazi vizuri.
Kwa hiyo sasa, yes, sasa hiki kitu ambacho kimemuumiza mama kidogo, tumsikilize Mwijaku huyu hapa ambaye kuna vitu alivijibu kuhusiana na Bi Khadija Omar Kopa. Nianze kwanza.
Nimesikitika sana kumwona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule. Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa. Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu na mwenye kuiacha hatakuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii klipu itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani, amekitaza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaitani, pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani, ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani, waltumanina fiha ujuban, arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa, nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu, nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? La la hasha. Mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu akunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 wanatafuta mke aone.
Zuchu
Kamuoa.
ataoa siku
Japo unapomwona Mwambino ni muuaji kweli kwa Zuchu.
Wanasema atakuwa hahuna, atakuwa hahuna, yani imani, ucha Mungu wa mtu mwandani. Akiwa na hofu ya Mungu ataoa, lakini ukiwa huna hofu ya Mungu hutaoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine msiwalaumu, afu na ndoa inapangwa na Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nikutane na Alice the Cute, mke wangu ambaye naishi naye mwaka wa 11, hajawahi kwenda kwao zaidi ya kutembea na kurudi nyumbani kwangu. Nipeni hongera waandishi.
Haya, huyo ndo Mwijaku.
Sasa Dida, iko ndo ambacho yeye kinamkosti sifa kwa waandishi wa habari.
Yeah.
Unajua Mwijaku ni mtu ambaye anapenda sifa. Anapenda kila siku kila jambo alivalie njuga aonekane. Which ambao ni kitu ambacho tushafanya sana zamani, labda yeye ni mgeni kwa hizi media na Instagram, kwake ni ma online.
Ma online.
Tushafanyaga sana mama rudio. Kama ningemuona Mwijaku wa maana sana, kaongea point, hajaongea vibaya, ushauri wake.
Hajaongea vibaya, kaongea pointi, lakini angemfuata mama.
Nikwambie kitu Dida, kama mimi ninavyoniambiaga Juma, unavotoa ushauri kwa watu wengine, Toa na kwa upande wako ushauri.
Wako.
Ndio.
Angeanza na Hamisa Mobetto.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.